Karibu sana Elibariki.
Shukran sana, asante.
Elibariki Elibariki Mkumbo ni mshauri, ni mwanasaikolojia.
Mkumbo. Yeah, therapist, sister therapist sijui tunahitaji Kiswahili, tabibu hisia na sijui, lakini watu wanaelewa.
Yes, therapist. Yeah. Eh, anyway, tukisema therapist mtu anaelewa tu, yaani mtu ambaye anakusaidia wewe kuondokana na ule msongo ambao unakuwa unakupeleka kwenye njia ambayo inakuwa sio sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo ni siku nzuri sana, na natumaini hata kama ulikuwa una mtu wako ama una rafiki yako, una ndugu yako anapitia hizi mambo za emotional traumas, so leo atapata kitu, na pia unaweza pia ukamtafuta Elibariki kupitia social media zake, kama kituruhusu, na namba simu pia tutakuwekea ili uweze kupata watu wasaidie.
Yo, hakika.
Muhimu sana. Watu unajua wana matatizo huko eh?
Sana. Ah, sana. Yani,
Hasa hasa kwenye upande wa pale ambapo mtu unakuwa umeachwa, unaumia, alafu unaenda kwenye mahusiano mengine unaendelea kuumia. Yaani unajiuliza kwa nini mi nakuwa na bahati mbaya hivi, au kwa nini mi naumizwa kiasi hiki? Kwa sababu maumivu ya mapenzi yani yana hit kivyake kabisa.
Yeah. Na ambacho pengine watu wengi hatufahamu, tukio kama tukio, sawa, kuambiwa na mtu sikupendi, kuambiwa na mtu hafai, kuambiwa na mtu, umeelewa?
Mimi na we basi tena.
Lile neno kama neno halina maumivu. Maumivu yanaletwa na tafsiri. Umenipata?
Mm-hmm.
Mimi leo saizi nikikwambia mpuuzi wewe, sawa, lakini nikiongea Kichina
Mm.
huta notice chochote, kwa sababu neno kama neno halina maumivu, lakini maumivu yanakuja kutokana na ile tafsiri yako.
Mm.
Huyu kanionaje?
Yeah.
Umenipata?
Yeah.
Sasa kwa hiyo ukitaka kupunguza kiwango cha maumivu kinachotokana na jambo lolote lile, ikiwemo mahusiano, usifanye effort kubwa ya kujaribu kukwepa haya matukio, lakini kuimarisha zaidi namna unavyotafsiri yale, namna ile.
Yeah.
Kwa utagundua anaye seti kiwango cha maumivu sio yule mtu, ila ni sisi.
Wenyewe.
Sisi ndio tunaweza tukapigwa tukio tukaumia kwa kiwango cha lita 10 au lita 100. Kwa hiyo anaye determine ni mimi mwenyewe kwa sehemu kubwa.
Mimi ambaye ninakuwa nimeambiwa sikutaki.
Ehe, umenipata?
Okay. Ehe.
Wewe sio mzuri, wewe sio hivi, umenipata?
Mm. Mm.
Sasa lile neno wewe sasa ndio kutokana na tafsiri yako na namna ulivyo na historia yako, ndio hapo tafsiri yake itaanza kusema unaumia kiasi gani.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaumia kwa chochote kile, step namba 1, ondoka kwenye ile tunasema victim, kudhani kwamba maumivu yanatokana na mtu mwingine. Hii ni ngumu sana, yanatokana kwa sehemu kubwa na wewe unavyotafsiri.
Yeah.
Na hapa ndipo inapokuja shida. Hapa ndo inapokuja shida, kwa sababu tunaposema hisia, maanake tunapoongelea mahusiano, mwisho wa siku ile sehemu ya kimwili sio sehemu kubwa sana, ila zile hisia zinazotokana na yanayoendelea kwenye mwili ndio imeshikilia mahusiano. Ni kile unachojisikia.
Yes.
Unaweza ukapewa kitu au ukafanyiwa kitu, lakini kama haujisikii vizuri haimarishi mahusiano. Kwa hiyo kile unachojisikia ndio gundi ya mahusiano yoyote yale, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya mapenzi, iwe ni ya urafiki wa kawaida, iwe ni ya nchi na nchi, as long as ni mahusiano, kile ambacho kila mtu anajisikia kutokana na ile miamala inayoendelea kwenye yale mahusiano ndiyo kinacho.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu ana shida kwenye hilo eneo, na shida zingine nyingi zinatokana na huko tulikopita,
Mm-hmm.
sio kama unanielewa.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano mtu ambaye amekuwa kwenye maisha labda katika malezi, sawa, ambayo somehow ameambiwa wewe hauna kitu, muonekano wako, yani kuna namna, kuna vitu vimeingia kwake ambavyo vimemfanya ajihisi hatoshi.
Yeah.
Huyu mtu ndani yake anakuwa kama ana pengo hivi.
Yeah.
Hawa ni aina ya watu ambao sijui tutumie neno hili kama litakuwa neno zuri, lakini anaweza kuwa kwenye mahusiano ambayo na mtu na yale mahusiano kabisa, kila ukiyatazama unayaona, yani mtu hawezi kusurvive, lakini yeye atang'ang'ania kwa sababu anahisi anakuwa kwenye situation kama kupendwa ni kama kapewa favor fulani hivi, ni kama kwa jinsi ninavyojijua mimi I am not good enough.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu kusema ananipenda ni kama kanipa offer, ni kama amenipa kitu ambacho kina miss ndani yangu.
Okay.
Umenipata?
Kwa hiyo hata akikupiga matukio huwezi kuondoka.
Kuna namna mpaka ifike mwisho aseme basi, ujue ameshafika viwango vile vya uharibifu.
Mm.
Kwa hiyo tayari ni mtu mwenye majeraha ya ndani. Na namna nzuri ya kuingia kwenye mahusiano ni watu wawili ambao tayari kila mtu anajisikia kamili na wanashare ukamilifu wao na sio kushare mapungufu.
Mm. Yes. Yes.
Unajua kwamba mimi nina gap na wewe una gap, tutakamilishana. Kinachotokea ni kwamba zile there is no way mimi naweza kukamilisha wewe na there is no way unaweza ukanikamilisha mimi. Tutakuwa pamoja, lakini always zile gap zinakuwepo. Kwa hiyo point hapa ni kwamba mimi napaswa, kama nakuja kuwa na wewe kwenye mahusiano, I need to feel kwamba ninatosha. I am complete, I am happy by myself. Ninapokutana na wewe, na wewe uko mkamilifu. Kwa hiyo tunapokutana inakuwa ni kushare ule ukamilifu. Lakini panapokuwa na kwamba kuna mmoja anahisi huyu bila huyu mimi siko kamili, hapa kuna shida. Matokeo yake unajikuta upo kwenye utumwa fulani hivi ambao umevaa koti la mapenzi na mahusiano. Sasa bahati mbaya, kishatengeneza huo msingi, unaanza kutengeneza, ni kama ushafungua geti fulani hivi ambalo baada ya muda mfupi tu linaanza kuzaa vitu tofauti.
Mm. Do.
Sasa shida inayotokea ni kwamba tunapoanza sasa kusafa kwenye haya maumivu ya mahusiano ambayo kila mmoja kwa viwango tofauti amepita.
Yeah.
Umenipata? Mimi nina kesi nyingi sana, yani hata nikikuonyesha hapa inbox, message ni nyingi za kesi za aina tofauti, vijana wa miaka 30, 40 mpaka watu wa miaka 60, 62, 70, bado changamoto kwenye hilo eneo.
Mahusiano. Tunaumia jamani, tunaumia na mapenzi.
Umenipata? Sasa shida nyingine inayotokea ambayo ni mbaya, ni kubwa zaidi, hisia zetu zinageuka kuwa harufu yetu.
Mm?
Sawa?
Hisia zetu zinageuka kuwa
Hisia zetu, hisia yoyote inayoendelea ndani mwako, hii ni kama harufu yako.
mm. Okay.
Na mtu anayekuja kwako, yani unavutia watu au unavutia vitu vinavyoendana na ile hisia ulionayo huku ndani. Kwa lugha nyingine, especially kwenye mahusiano, sawa, tunavutia watu watakaotupa kile tunachoki experience ndani mwetu.
Oh. Mm-hmm.
Kwa mfano, mimi nikiwa ni mtu mwenye mchoyo, yani ni mtu fulani tu mchoyo tu kwenye, umeelewa, na hizo ndizo hisia zinazonitawala. Utakuja kugundua aina ya watu unao attract, unaowavutia ni watu ambao watakuja, yani na wenyewe wanakuja kukamilisha kile ambacho wewe uko nacho.
Mm.
Yani huwezi kuattract, kwa lugha nyingine, huwezi kuattract mtu mwenye karama ya kutoa kama wewe ni mchoyo.
Mm. Okay.
Umenipata?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama nataka kubadilisha aina ya watu ninaowavutia, manake ni mimi kuchange jinsi nilivyo ndani mwangu. Na sijui kama unanipata.
Okay.
Kwa hiyo utaona kuna wakati mwingine tunapata hizi kesi kwa watu wengi, nafikiri hata mtu anayetuangalia anaweza kuwa na notice.
Yeah.
Kuna wakati unaweza ukaona kwamba unavutia watu wa aina ile ile. Unakuwa kwenye mahusiano, unasema this time na stop kidogo mahusiano, nipate break kidogo.
Yeah.
Lakini utakuta unapoanza mahusiano ile ile na unavutia watu wa aina ile ile.
Unaumizwa kwa staili ile ile, wale wale wale.
Ukiangalia utagundua ni watu wanabadilika tu muonekano, sura, lakini kwa maana ya haiba ni ile ile. Na huo mnyororo hauwezi kuisha unless utagundua shida haipo kwa wale watu, Shida ipo kwangu mimi.
Kwangu mimi.
Kuna kitu ndani yangu kinachovutia watu wa aina hii hii.
Aina hii. Okay.
Nyuki hawezi kwenda kwenye kitu kinachonuka au kipepeo. Kipepeo utaona automatically anaenda kwenye ua, maanake kuna harufu fulani. Kwa hiyo kama harufu haijabadilika, maanake vipepeo watakuja.
Yes.
Kwa hiyo maana yake kama kuna kitu, kama kuna aina fulani ya vitu ninavutia vile vile, na ukiona hiyo pattern, maanake unachotakiwa kuangalia ni kwamba kuna kitu ndani yangu. Bahati mbaya sasa, my experience ni kwamba watu wengi anapokuwa kwenye mnyororo huu, blame huwa inahamia kwa watu.
Kwa yule mwingine.
Umenipata? Kwamba kila anapovutia watu wa namna hii wa aina hii, anaacha kusahau hawa watu wanabadilika, lakini anayefuata ni huyu huyu, manake kuna kitu kiko kwa huyu mtu kwako. Kwa hiyo maanake step namba moja ni kuanza kuangalia mimi na nini, kuna kitu gani ndani mwangu ambacho kinafanya watu wa aina tofauti tofauti lakini wanafanana. Kuna kitu kinafanana ndani mwangu, kuna kitu ambacho hakibadiliki kwangu.
Yeah. Kwangu.
Kwa maanake step ya kwanza inabidi nianze na mimi kwanza, na hapa ndipo unapoanza kumsaidia mtu kuanza kufumua kabisa ule mfumo wake.
Wa maisha.
Akishaanza kubadilisha ile harufu anayoitoa, then utaanza kuona hata aina ya watu wanaokuapproach, aina ya watu unao attract wanaanza kubadilika.
Okay, kwa hiyo sasa huenda anaweza akawa anakuwa approached, okay, labda mimi tuseme nakuwa approached na mtu ambaye ndio the right person, lakini kwa sababu tayari mimi nimeshaanza kuattract ama nimekuwa attracted na aina fulani ya watu, nasema hawa ndio wa kwangu mimi, mimi ndio ninaowapenda, ndio naotaka kuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo yule akinitongoza anakubali, ila huyu yule ambaye ananivunja moyo, alafu huyu ambaye ananitongoza huko ambaye ndo atanipenda ile kwa dhati kabisa bila kunisumbua, ndio ambaye anakuwa sio mtu wangu. Hiyo ndio inayotokea hapa, ndio ambacho nakizungumzia.
Yeah, kwa mfano tu rahisi, sawa. Mtu ambaye yuko aggressive, tuchukulie mwanamke, sawa.
Yes.
Mtu ambaye yuko aggressive, sawa, amezoea heka heka, akikutana na mwanamume ambaye kidogo yuko katulia, anaboreka.
Katulie.